Ijumaa ya siku ya 9 tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka huu 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imewasilisha bungeni miswada miwili ya sheria ya uanzishwaji wa Baraza la Taaluma ya Wakemia na ule wa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inayolenga kutoa nguvu zaidi kwa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa hapa na Sofia Kesi.
Yapo mambo mengi ambayo huhitaji taarifa za mkemia mkuu wa serikali ili kujiridhisha kwa kupima vinasaba, yani DNA. Aidha, kumjua baba halisi wa mtoto au mtu aliyefanya kosa la uhalifu, ikiwemo vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa watoto. Ili kuipa mamlaka zaidi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na wataalamu wa kemia, serikali kupitia kwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, imewasilisha miswada miwili ya sheria ambayo waziri anaeleza malengo yake.
Kuifanya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuwa maabara ya rufaa na msemaji wa mwisho wa serikali katika shughuli za uchunguzi wa kimaabara ya kikemia, sayansi jinai na vinasaba.
Waziri huyo anaelezea manufaa ya muswada huo kwa jamii.
Hawatatengeneza dawa feki, lakini pia hawatatengeneza dawa ambazo labda au vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha amani na usalama wa Watanzania. Kama nilivyosema, mabomu ya wanaweza kutengeneza mabomu.
Katika hatua nyingine, serikali imetoa taarifa ya hali ya chakula bungeni kupitia kauli za mawaziri, ambapo baadhi ya kauli hiyo Clouds TV imezungumza na waziri wa kilimo, chakula na maendeleo ya mifugo aliyetoa ruhusa ya kusafirisha chakula kwenda nje ya nchi.
Haiwezi kuisha, lakini baada ya kutoka hapa wataalamu wangu wameniambia kwamba baadhi ya kazi kwa mfano wameshamaliza. Kwa maana hiyo tunaweza tukaruhusu hata kuanzia kesho watu mchele kuanza kuomba vibali na kupeleka wanakotaka kwenda kuuza.
Pamoja na ruhusa hiyo, waziri akatoa rai kwa wafanyi biashara.
Lakini pia tunashawishi sana wafanyabiashara wetu, si ndio, wasiangalie nje tu kwanza jamani, kwa sababu hapa ndani yako maeneo ambayo yanahitaji huo mchele, yanahitaji hayo mahindi, yanahitaji.
Mambo yakikaa sawa, ile biashara ya kumpa mtu ujauzito akusema mimi sio baba mtoto yanakuwa yameisha, unajulikana tu. Siku moja baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba kueleza kuwa Chadema ina mpango wa kukimaliza nguvu chama hicho, Chadema amemjibu na kusema kwamba hoja hizo hazina mashiko. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Mapema jana asubuhi katika kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM alisikika Profesa Ibrahim Lipumba akielezea mustakabali wa chama cha wananchi CUF na kubainisha kile alichokisema ni hujuma wanazofanyiwa na Chadema.
Chama chetu kwa kuwafukuza wabunge wanataka CUF bara ife, wanaiuza bei poa kwa Lowassa na Chadema kwamba ibakie Chadema tu katika upande wa Tanzania bara. Hilo wanakafu hawatalikubali.
Leo mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amejitokeza na kutolea ufafanuzi jambo hilo na kueleza kitendo cha CUF kujiunga na Chadema kupitia Ukawa kimesaidia chama cha CUF kupata wabunge wengi Tanzania bara na Zanzibar, tofauti na chaguzi zilizopita.
Kwa uongozi wa Profesa Lipumba akiwa mwenyekiti na mgombea urais wa CUF, kwenye chaguzi zote walizoshiriki, haijawahi kutokea wakapata wabunge Tanzania bara Tanganyika zaidi ya wawili.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimeeleza kuwa Jumanne ya wiki ijayo watawasilisha maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kushinikiza wafuasi wao walioshikiliwa na jeshi la polisi kuachiliwa huru au kufikishwa mahakamani.
Tunapeleka maombi Mahakama Kuu ya habeas corpus. Mahakama Kuu imwite IGP na watu wake waje waeleze kwa nini wanawashikilia hawa watu kwa muda wote huu.
Nakupenda Tanzania kwa moyo wangu wote, wewe ni mama. Wakazi wa Yombo Jeti Rumo jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara katika eneo hilo, Umesababisha kutokea kwa ajali mara kadhaa wakati magari yanapojaribu kukwepa mashimo kwenye barabara hiyo. Ntibashima Edward ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa kwako na Tamim Adam.
Hapa ni eneo la Jetilumo, wakazi wanaonekana kuendelea na pilika zao za kawaida kusogeza siku. Pamoja na pilika hizo, wakazi hao wanayo ya moyoni yale yanayowasibu na wanatamani kupaza sauti zao kuyaweka bayana. Clouds TV inatembelea eneo hilo na kupokelewa kwa mikono miwili na dukuduku lao juu ya ubovu wa barabara katika eneo hilo likatolewa.
Huku kwetu kero kubwa ni barabara. Hii barabara inayotoka kuanzia Jeti mpaka Buza mpaka mwisho wa lami ni mashimo matupu, na gari zinagongana kila siku, zinapata ajali. Na sisi bodaboda kila siku tunapata ajali kutokana na mashimo ya barabarani.
Pengine bahati mbaya watu hugongana, si ndio? Kwa sababu zile barabara hazijatengenezwa kamili. Kama zinatengenezwa kamili, basi hata wewe mwendaji unajua hapa nisimame, hapa niende.
Salumu Jenga ana kumbukumbu ya ajali aliyoshuhudia katika barabara hiyo ambayo hujirudia kichwani mwake kama anavyosimulia.
Ilitokea ajali ambayo si sahau mpaka sasa. Yaani baada ya kukwepa mashimo. Yaani gari imekwepa shimo imekutana na gari, pikipiki imekwepa shimo imekutana na gari, na mtu kukwepa gari anakutana na pikipiki, waligongwa watu wawili kwa siku moja.
Kiungwana kabisa, Clouds TV haikuishia hapo. Inamtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka, Amina Simba, ili kujua hatua zinazochukuliwa dhidi ya kero hiyo.
Swala la mashimo pia linafanyiwa kazi, kwa sababu kama unavyojua serikali ina mambo mengi, na kama sisi wenyeviti wa mitaa tuna kamati yetu ya WDC ambayo mwenyekiti ni mheshimiwa diwani, huwa tunakaa kwenye vikao na kujadili hizo kero za wananchi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, baadhi ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wanatarajiwa kulipwa fidia na wengine tayari wameanza kulipwa kupisha upanuzi wa barabara.
Wafanyabiashara wadogo katika kituo cha daladala cha Malamba Mawili Mbezi Luis jijini Dar es Salaam wamelalamikia TANROADS kuondoa kwa nguvu katika maeneo yao ya biashara. Golgano Mwakalobo ametuandalia taarifa inayosoma kwako pia na Salehe Masud.
Akiwa ziarani mkoani Mwanza hivi karibuni, Rais John Pombe Magufuli aliagiza wafanyabiashara wadogo kutotozwa ushuru wala kubugudhiwa kutokana na kuwa na mtaji mdogo katika biashara zao. Wiki chache baadaye, wafanyabiashara wadogo katika kituo cha daladala cha Malamba Mawili jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha wakala wa barabara nchini TANROADS kudaiwa kuvamia sehemu zao za biashara kisha kuondoa vibanda vyao.
Hatimaye mpaka jana TANROADS tulikuwa nao, lakini hawajatuhusisha kwamba leo tuhame.
Kwa sababu kwamba taarifa kama wangetugaia sisi taarifa tungekuwa tunajua tunafanya nini, lakini hawajatoa taarifa, wamekuja usiku, wamechukua vitu vyetu.
Je, serikali ya mtaa wa kwa Yusufu ina taarifa yoyote juu ya operesheni hiyo?
Kwa kweli nimeshangaa sana taarifa za kwamba soko limevamiwa usiku wa kuamkia leo. Kweli kwamba mimi sina taarifa yoyote.
Clouds TV imezungumza na Jane Emmanuel ambaye ni mkuu wa ulinzi wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ili kutolea ufafanuzi madai hayo.
Ile sehemu mnayoiongelea pale chini ni stendi ya mabasi ya kwenda Malamba Mawili na haipo rasmi kwa ajili ya biashara, na hatujawahi kutoa kibali cha mtu akafanya biashara pale.
Wafanyabiashara hawana budi kutii sheria zilizowekwa na mamlaka zikitimiza wajibu wake itasaidia kupunguza migongano inayoweza kurudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi.
Serikali imetenga shilingi bilioni 10.4 kwa ajili ya kujenga bwawa la maji ya Farkwa katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma ili tu kuongeza vyanzo vya maji na uzalishaji unaokidhi hadhi ya makao makuu ya nchi. Sharifa Mdeme yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Dr. Bahem.
Dodoma ni mji unaokua kwa kasi hasa katika kipindi hiki serikali inapohamishia makao yake makuu mjini humo. Hivyo ujenzi wa bwawa la maji la Farkwa unaotarajiwa kujengwa mkoani humo unatajwa kuwa na tija katika wakati huu wa ongezeko la watu katika mkoa huo. Akizungumza katika kikao cha wadau wa ujenzi wa mradi huo mjini Dodoma, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kuanza ndani ya mwaka wa fedha 2016-2017.
Sisi tulishaweka mkakati na kwenye bajeti yetu sema mwaka huu tutajenga mabwawa matatu makubwa. Kuna bwawa la Farkwa, bwawa la Kidunda na bwawa la Ndembela.
Mradi huo unatarajiwa kunufaisha baadhi ya vijiji vya majimbo ya Bahi na Chemba mkoani Dodoma, ambapo mbunge wa Bahi Omar Badwel na Juma Nkamia wa Chemba nao wakazungumzia ujenzi wa mradi huo.
Ili kuondoa mashaka, kuzifanya hizo NGO zisiendelee kuwashawishi watu wa Bahi wasikubali mradi, kwa sababu Bahi itakuwa mwathirika mkubwa kama hatukuzingatia mambo mbalimbali haya ambayo tunayazungumza.
Kwa hiyo mngetusaidia tu kwamba pamoja na utafiti huu uliofanyika, Gonga Chini ipo kwenye hatari kubwa sana.
Mji wa Dodoma una visima vya maji vyenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 38,000 hadi 40,000 kwa siku, huku mahitaji yakiwa ni mita za ujazo 46,000, na hadi kufikia mwaka 2030 inakadiriwa mahitaji ya maji yatafikia kiasi cha mita za ujazo 174,000 kwa siku.
Dodoma, Dodoma. Asubuhi ya leo kumetokea ajali katika kijiji cha Malanje, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na kupelekea wasaidizi wanne wa ofisi ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kujeruhiwa baada tu ya gari walilokuwa wanaitumia katika msafara kuelekea wilayani Tandahimba kuacha njia na kupinduka. Lakini sasa ili kubaini undani wa tukio hili tumezungumza na mwenzetu Juma Mohamed kutoka kule Mtwara ambaye atatuambia mambo mawili matatu zaidi. Juma Mohamed, naomba tuambie vipi kuhusiana na tukio hilo?
Ni kwamba majira ya saa 4:30 tukiwa katika msafara wa makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tulikuwa tunatoka Mtwara mjini tunaelekea wilayani Tandahimba. Sasa tulipofika katika kijiji cha Malanje ndipo ambapo ajali imetokea, na ajali hii imehusisha gari moja ambalo lipo katika huu msafara, gari ambayo ilikuwa imebeba wasaidizi wa ofisi ya makamu wa rais, na kilichotokea ni kwamba gari ilikuwa katika spidi za kawaida kabisa za kimsafara, na iliacha barabara na kuingia porini.
Juma Mohamed, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara Tobias Sedoyeka, kuna lolote lile amesema kuhusiana na tukio hilo?
Hata hivyo gari limeharibika, lakini majeruhi tumewachukua na kuwafikisha hospitali ya serikali ili waganga wafanye taratibu zao za uchunguzi na matokeo tutapata. Kwa hiyo bado tunaendelea msafara. Kwa ujumla, kwa wakati ule hali yao sio mbaya sana.
Gari imepata madhara na ndugu zetu wameumia kidogo, ni watoe hofu wazima wote, lakini tumewachukua na kuwakimbiza katika hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ya Ligula kwa ajili ya uangalizi zaidi. Ni jambo ambalo ni bahati mbaya kwa kweli, lakini msafara wote uliobakia ukiacha hao wenzetu waliopata matatizo, tuko salama na tunaendelea na ziara kama kawaida.
Basi ni maombi yetu wale wote waliojeruhiwa, Mungu awasaidie wapone haraka, warudi kwenye majukumu kama kawaida. Swaiba wako Mwewe, rafiki wa kweli ambaye jicho lake huwa alifumbi kila itwapo leo, pia na leo ameendelea na kazi ya kwake. Tafadhali naomba uungane na jicho lake ili uweze kubaini ameona nini siku ya leo.
Ndugu zangu, katika pitapita zake Mwewe ameukwaa mkasa huu, akajiuliza hiki ni nini? Huku na kule akaona kikosi cha vijana wanaofanya mazoezi, wenyewe wanaita kupasha, si unajua wale bwana, kuamaki huku na huku, kumbe hapa ni katika uwanja wa soka. Ati anachoshangaa Mwewe hapa ni hicho anachokuonesha hapo. Hebu tazama vizuri, angalia tena hivi, tazama vizuri, umeona eh? Ni mazingira gani haya ya uwanja haya? Yaani takataka ziko hapa na maturubai kibao kama unavyojionea mwenyewe. Sawa, tutumie viwanja vyetu vya michezo kwa shughuli nyingine inapobidi, lakini sio kwa hali hii. Haiwezekani kabisa. Shughuli mfanye nyie, halafu maturubai muyatelekeze hapa hapa. Mnataka nani ayaondoe? Katika hili Mwewe hawezi kunyamaza. Kwa taarifa yako, wacha aitwe mnoko tu, lakini ondoeni maturubai yenu ili shughuli za michezo ziendelee hapa kama kawaida. Kabla Mwewe hajaruka zake, anataka kukumbusha tu, hiki ni kiwanja cha Kinesi kilichopo Shekilango jijini Dar es Salaam. Kazi kwenu wahusika. Mwewe huyo mawinguni hapo.
Mwewe pia mimi nakutakia maisha marefu katika utendaji wako wa kazi kila inapoitwa leo. Baadaye tutajiunga mimi na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.